Salimiana maana tumekuwa kwenye ibada nyingi pamoja, na naamini mwaka umeanza vizuri. Katika moja ya mambo muhimu sana kwa sisi kama kanisa na sisi kama Wakristo, ambalo mara nyingi tumepata nafasi ya kujifundisha habari zake, ni swala la maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Swala la maombi ni swala ambalo ni la msingi sana katika imani, kwa sababu ndio njia pekee tunayowasiliana pamoja na Baba. Lakini swala la maombi limepigwa vita sana na adui, na kwa watu wengi hawana moyo sana wa kushiriki kwenye maombi, kama ni ya pamoja au ni ya kwao wenyewe. Lakini maombi ni sehemu ya muhimu, kwa sababu kama tunahitaji kufanikiwa katika mambo yetu yote, na tunapozungumza habari za mambo ya imani, ni vyema tujue kwamba kwa muumini au kwa Mkristo, mambo yale ambayo tunajifundisha kwenye imani ndiyo maisha yetu ya kawaida. Amen. Amen. Ndio maisha yetu ya kila siku mpaka Bwana Yesu atakaporudi. Na kwa hiyo hatuna maisha ya kanisani na ya ofisini na ya chuoni. Maisha tunayoishi, yale tunayofundishwa katika Biblia, ndiyo maisha yetu kamili, kama ni katika biashara au kama ni katika huduma. Na kwa hiyo kama unataka kufanikiwa katika nyanja yoyote ya maisha, huwezi ukaepuka kuwa mtu ambaye anatanguliza mbele au anathamini kitu tunachoita maombi. Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, yeye mwenyewe maombi yalikuwa ni sehemu muhimu sana ya maisha yake na huduma yake. Wale waliotembea naye walijua kwamba maombi kwa Bwana wetu ni ya muhimu. Ukisoma katika Injili ya Luka mlango wa 11 mstari wa kwanza, au labda niache kwanza mstari huo, nianze na Luka mlango wa 5 na nisome mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, oh sorry, nimekwenda kwenye Mathayo, ndio maana nashangaa haya maneno yamekaaje. Katika Injili ya Luka mlango wa 5 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, lakini yeye alikuwa akijiepua, akaenda mahali pasipokuwa na watu, akaomba. Mstari uliotangulia wa 15 unasema, lakini habari zake zikazidi kuenea, wakakutanika makutano mengi wamsikilize na kuponywa magonjwa yao. Lakini yeye alikuwa akijiepua, akaenda mahali pasipokuwa na watu, akaomba. Lile neno alikuwa akijiepua, maana yake alikuwa amejitoa katika kundi, ame withdraw kutoka kwenye crowds. Ndio linalotafsiriwa hapa kama kujiepua. Kwa hiyo Bwana Yesu hata alipokuwa katika kazi, wakati mwingine watu wakawa ni wengi, huduma ikawa ni kubwa, hitaji likawa ni kubwa la kuwahudumu, lakini bado aliweza kujichomoa akaenda mahali apate muda wa ukimya na kuomba kwa Baba yake. Kwa hiyo maombi ni sehemu muhimu, na niseme kwamba pamoja na kuwa yeye alikuwa ni mwana wa Mungu, lakini hilo halikujalisha. Na alichokuwa anafanya ni nini? Alikuwa anatoka katikati ya watu ili apate muda pamoja na baba yake au muda mbele za Mungu Baba. Sasa nitawapa maelezo ya jambo mnaolifahamu ili uelewe katika ulimwengu wa roho ni nini kinachotokea. Wakati Musa alipokuwa na wana wa Israeli wanatoka Misri kwenda Kanaani, na walipofika Sinai, Musa alikuwa amepanda mara kadhaa ili akaonane na Mungu na kuzungumza naye, au nitumie neno hili, ili akawe katika uwepo wa Bwana. Amina. Na mnakumbuka mara nyingine alishuka kutoka mlimani, yeye akijiona tu kawaida, lakini watu walipomuona wakaanza kumkimbia. Wakina Yoshua watumishi wake wakamwambia, Bwana, uso wako unang'aa kama jua, ndio maana watu wanakuepuka. Ikabidi ili aweze kuzungumza na watu atafute mtandio, veil, kama vile wanavyovaa watu wengine, avae afunike uso ili watu waweze kumtazama. Yeye mwenyewe alikuwa haoni, lakini alikuwa anatoka mahali pa utukufu, na kwa hiyo utukufu ule uliokuwa mahali pale ukamfunika na yeye pia. Watu wa Mungu wengi hawaelewi kwamba unapokuwa umekwisha kukata shauri na Mungu yuko katika maisha yako, kuna utukufu wa Mungu unaokufunika. Na popote unapotembea, wale walio katika ulimwengu wa roho, hata kama ni wa upande wa pili, upande wa adui, upande wa ibilisi, wanaweza wakaona kwamba yule sio mtu wa kawaida, kwa sababu kuna utukufu fulani ambao umekufunika. Kwa hiyo unapokwenda mbele za Bwana, unakwenda kurecharge utukufu au nguvu au upako wako. Unapokwenda mbele za Mungu, kinachotokea unapokaa pale unazungumza na Baba, utukufu wake unakuambukiza. Unapotoka kwenye maombi, unakuwa sio mtu wa kawaida. Ndio maana watu wengine wametoka kwenye maombi na walipotoka, walipokutana na watu wenye pepo wakaangushwa na pepo wakawatoka bila hata kuwakemea, kwa sababu kuna nguvu fulani, kuna utukufu fulani unaomfunika. Sasa Musa utukufu wake haukukaa milele. Baada ya kutoka kule juu, kila siku ilipokuwa ikipita na ule utukufu ulikuwa unapungua. Amina. Akafika mahali akaondoa kabisa na kile kitambaa alichovaa usoni, akaondoa, watu wakawa wanamtazama kama Musa wa kawaida. Kwa hiyo na wewe, ingawa umekata shauri, ingawa una nguvu za Mungu na utukufu wa Mungu umekufunika, usipokuwa na muda mbele za Bwana, unarudi na kuwa mwanadamu wa kawaida. Siri ya Samson ilikuwa ni nywele zake, maana ndio zilizokuwa utukufu wake aliokuwa amepewa na Mungu. Na zilipoondoka, utukufu kaondoka, Samson akawa kama wanadamu wengine mpaka utukufu wake uliporudi. Kwa hiyo ni muhimu sana. Yesu alijua na alikuwa akienda kukaa na Baba, wakati mwingine akikesha katika maombi, akirudi mambo yanatokea. Haleluya! Na kwa hiyo wakati wote tunapokuwa tukitembea katika huduma, katika maisha ya Bwana ambayo ametununulia na sisi tumeyapokea, maisha ya utakatifu, kuna nyakati ambazo hazifanani na nyingine. Kuna nyakati za kuchoka, kuna hata nyakati za kushuka moyo na hata kukata tamaa. Na Bwana Yesu alikuwa katika mwili kama wetu, na alipoona amechoka baada ya siku ngumu, alipoona mambo yamekuwa mengi, mengine yanashusha moyo, yanavunja moyo, basi yeye alijua, akakimbilia katika uwepo wa Bwana, alijitenga akaomba. Haleluya! Sasa wapendwa, kuomba kunaleta renewal, kufanywa upya, kurejeshwa katika utukufu, kunaleta nyakati za kuburudisha. Kwa ninyi wote Ambao mmeshawahi kuwa katika maombi, nafikiri ninachosema mnakielewa. Ukiamua kwamba wiki hii kwenye maombi, wiki ile unajiona uko mwepesi mwilini na rohoni, unajisikia nguvu fulani sio ya kawaida, kwa sababu umekuwa katika uwepo wa Bwana. Na wiki ile ikipita, halafu kakaa ukawa sio mtu ambaye una tabia au habit ya kuomba, yani kuomba kwa kuendelea, utafika mahali utaanza kujiona tena ni mdhaifu kama kawaida, mambo yanakuwa magumu, maombi ya kusukuma, kusoma Biblia kwa kusukumwa, hata ibada wakati mwingine zinagoma. Lakini mtu akiwa kwenye maombi, mambo ya Mungu yanakuwa mbele na yanakuwa karibu naye, na mtu anapata nguvu, anapata muono sahihi, yaani tafsiri yake ya mambo inakuwa ni sahihi kama vile ambavyo Biblia inatufundisha. Unaweza ukamuona hana hela kama mtu mwingine, lakini anapowaza kwamba Mungu wangu ni mwaminifu, neno lile ni halisi katika moyo wake, kwa sababu hajaondoka, wakati mwingi yuko katika uwepo wa Bwana. Lakini pia ukiwa katika maombi, unatembea katika kulifahamu kusudi la Bwana katika maisha yako. Kila wakati utajua Roho Mtakatifu anasema nini na wewe. Sasa leo tunajifundisha sehemu ya kwanza ya sehemu nne. Maombi ni somo pana sana, hatuwezi kusema tutalisoma tutalimaliza, lakini kwa sababu tunajifundisha kila Jumanne, kwa Jumanne nne za mwezi huu wa kwanza tutajifundisha juu ya suala la maombi. Na leo somo la leo nimeliita karibu tuombe. Karibu tuombe. It's an invitation. Ni kukualika. Ni kukualika. Karibu tuombe. Maombi yana raha. Maombi yana raha. Kama sasa hivi tumetangaziwa siku 21, waombaji wanayangoja kwa hamu. Wale ambao hawapendi maombi, anasema sasa jambo hili tena hili, maana kama nimepewa likizo ya karibu mwezi mzima. Hapana, njoo tuombe. Kuomba ni raha, kuomba ni nguvu, kuomba ni kupewa mtazamo ambao ni sahihi, kuomba ni kukaa katika makusudi ya Bwana. Haleluya! Kwa hiyo karibu, karibu sana tuombe. Na wiki ijayo tutaangalia juu ya ahadi. Unajua tuna ahadi nyingi katika Biblia na tunaziteka ahadi hizi kupitia kwa njia nyingi, kumfanya vitu fulani, lakini hasa kwenye kupitia kuomba, kwa sababu ukijua unaweza ukazungumza na Mungu juu ya ahadi aliyokupa. Lakini tutaangalia juu ya matumizi sahihi ya ahadi, kwa sababu watu wengi wanashangaa mbona ahadi ipo, naomba haiji. Tuelewe kuna mambo yake. Kwa hiyo wiki ijayo tutaangalia juu ya fundisho hilo ambalo nimeliita matumizi sahihi ya ahadi, na wiki ya tatu tutaangalia juu ya maombi ya mapambano, maombi ya kunyukana kweli kweli na adui, maombi ya kuteka, maombi ya kumiliki, maombi ya kutamalaki. Haleluya, amen. Na wiki ya mwisho tutaangalia juu ya swaumu ni nini. Tunaposema tuna maombi ya kufunga, Biblia inafundisha nini kuhusu swaumu? Amen. Huwa inaitwa hivyo hata kwenye Biblia. Sasa mchungaji, swaumu imeitwa hivyo kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Isaya. Kwa hiyo tutaona juu ya hilo, kwa sababu maombi yanayokuja mbele ni maombi ya kufunga, lakini si hivyo, ni vema kanisa likafundishwa juu ya maombi. Na ninapozungumza juu ya maombi, kuna umuhimu sana wa kujua kwamba maombi yenye nguvu zaidi ni maombi ya binafsi au maombi yale ya watu wawili. Kwa mfano, kama ikiwa ni mimi na mke wangu, maombi ya kupatana yana nguvu sana. Hata maombi yetu wote yana nguvu, lakini kila kimoja kina sehemu yake. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo usikae tu na kudandia maombi ya kanisani au ya idara yako ya WWK au CAs, na wewe una programs zako za maombi. Amina. Amen. Sasa mpendwa mtu wa Mungu, Nilikuwa na angalia pia kabla labda sijaingia kwenye details kali, nikasema kwenye silaha, maana maombi ni silaha. Lakini tunaposema ni silaha, nadhani wakati mwingine tunatafsiri kidogo sio sahihi. Yaani ukisoma Efeso 6 mstari wa 17 na wa 18, Biblia inasema pia mchukue chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Katika maombi yote na sala na nini, mstari wa 18. Na mimi ninavyoitazama ni hivi, upanga wa Roho ni neno, upanga ni neno, sawa sawa. Upanga ni neno, lakini neno lenyewe kama lilivyo, kama liko kwenye Biblia, haliwezi kufanya kazi yoyote. Panga likiwa liko kwenye ala yake haliwezi likaleta matokeo. Lazima lichomolewe kama ni kwenye vita, alafu lifanye kazi yake, si ndio? Sasa mkono unaoshika au nguvu ya lile panga ni maombi. Katika mapambano, katika maombi unapokaa, si nyinyi wote mmeshazoea wapendwa, nasema katika jina la Yesu Kristo ninakufunga. Sasa yale maneno yale katika maombi, unapokemea, unapofunga, unapovunja, ndio neno lile. Sasa lile neno tutaona katika fundisho kwamba ni muhimu sana uombe neno la Mungu, yaani uombe sawasawa na neno la Mungu, lazima ulijue. Na kwa hiyo ni upanga, lakini maombi ndiyo yanayofanya upanga ule uweze kuleta matokeo. Bwana asifiwe sana. Ninataka kutumia maneno yaliyo katika sura ya 11 ya Injili sawasawa na ilivyoandikwa na Mathayo, kwa sababu mahali pale tunamuona Yesu na wanafunzi wake, sema namaanisha Luka. Yesu na wanafunzi wake wakiwa wanazungumza juu ya habari ya maombi, na nitasoma mistari ile ya kwanza. Biblia inasema Luka 11 kuanzia mstari wa kwanza, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba. Kwa yeye alikuwa anaomba, yeye anaomba kibinafsi kwenye maombi yake. Alipokwisha, amemaliza sasa, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumuiaye, na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu. Luka 11 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Wanafunzi wa Yesu walikuwa ni watu wa dini ya Kiyahudi. Na kwa hiyo kama sisi leo, siwezi mimi kuwa kwa sababu nafundisha nika-assume, nikafikiria tu kwamba wewe hujui kitu kuhusu maombi. Hapana. Nyinyi wote mnajua kuhusu maombi, si ndio? Nyinyi wote ni waombaji hapa. Hata na wengine walio nje huko watakao kuwa wanatusikiliza kupitia mitandao, nao vile vile wanajua kuomba. Na wanafunzi wa Yesu walikuwa wanajua kuomba pia. Lakini walimuona Yesu anafanya kitu cha tofauti na walichozoea. Wao walizoea maombi ya kukariri. Dini ya Kiyahudi, kama baadhi ya dini nyingi hata leo, wanakuwa na maombi ambayo yameandaliwa, na kwa hiyo walikuwa wanakariri. Sawa? Wanakariri maombi yale, wanakariri Zaburi, na kwa hiyo walikuwa wanaomba mara nyingi zaidi kwa mtindo huo. Bwana Yesu alikuwa hafanyi hivyo. Alikuwa akisimama au amepiga magoti anaomba, Anazungumza kama mtu mwenye mamlaka na anazungumza na Baba, utafikiri wamekaa kiti hiki na hiki, wamekaa katika meza moja. Kama ukifuatana na Yesu kuelekea kaburini kwa Lazaro, unamuona anapofungua kinywa chake anamwambia, Baba, ninajua unanisikia. Najua unanisikia. Yaani hana mashaka na kile na yule anayezungumza naye. Anaposema, Baba, ninakushukuru kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima, ukawafunulia watoto wachanga. Anajua anachozungumza. Wakaona tofauti kati ya Yesu anavyoomba na wao wanavyoomba. Ndio maana mstari wa kwanza hawamwambii Bwana tufundishe sala nyingine au tufundishe sala kama unayo sali. Yani all of a sudden wakajigundua kwamba hawajui kuomba. Na kwa hiyo wakamwambia, Bwana, tunaomba utufundishe kusali. Tena kuweka kashinikizo kidogo, sema kama Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake, tufundishe na sisi. Inakuwaje yani hivi unavyo, yani ukiomba mtu akikaa pembeni anaenjoy hata vile unavyozungumza. Ukimkuta mtu anayezungumza na Mungu, wakati mwingine unaweza ukashindwa kuelewa kama anaomba. Kwa sababu ninapokaa nazungumza na mke wangu kwa mfano hapa, nianze kumwambia hivi Neema, ile kitu tulikuwa tumeamua namna gani vile? Okay, sasa basi nilikuwa naomba tukitoka unikumbushe, au tukitoka uende ukafanye kitu fulani. Unaweza kusema kwamba ninaomba, si tunazungumza, kwa sababu Mungu ni nafsi kabisa na yeye anapenda kuzungumza na sisi. Kwa hiyo angalia Yesu anavyowafundisha wanafunzi wake. Najua mimi nimekariri sala ya Bwana. Wangapi hapa wanaijua kwa kichwa sala ya Bwana? Na Pentecost hapa hawaijui. Baba yetu uliye mbinguni. Nani wanaijua hiyo? Wanyoshe mikono sasa. Okay, kumbe mlikuwa mnaijua lakini hamjui kumbe inaitwa sala ya Bwana. Haya, naelewa. Yaani ukizungumza na kina Israel hapa wamezaliwa kwenye Pentecost. Sasa sisi kule kwetu zamani ndio tulikuwa tunaambiwa haya sala ya Bwana. Kwa hiyo tunaijua sala ya Bwana. Sawa sawa. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Hii sala ni maelekezo. Yesu hakuwa na nia ya kuwapa sala hii wakariri kama wengine wetu tunavyokariri. Haina dhambi kukariri, lakini inachosha. Jamani, fikiria uanze kusali sala hiyo, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako asubuhi, mchana, jioni, utafika kweli? Sasa nia yake ilikuwa ni kuwafundisha namna ya kusali. Alikuwa hana mpango wa kuwapa sala nyingine kama zile ulizozoea. Alikuwa anawafundisha namna iwapasavyo kuapproach maombi wanapokwenda kwa Baba. Na jambo la kwanza analowafundisha, na hapa nitazungumza mambo 8, kama nikiyamaliza leo sawa, nisipomaliza leo, na yote yanatoka kwenye sala ile, labda mengine pembeni kidogo, lakini jambo la kwanza analowafundisha, anafungua kinywa chake anawaambia, nyinyi msalipo salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Sasa Baba yetu uliye mbinguni ni neno linalo maanisha au linaloainisha aina fulani ya mahusiano. Yaani kama anawaambia mnapokwenda mbele za Baba, mnakwenda kwake kama baba na mnamuaddress kama baba yenu. Haleluya. Kwa hiyo maana yake tunapoomba, Kristo ametufundisha tunapokwenda mbele za Bwana. Unajua ukishajua uko mbele ya Baba, na assume kwamba baba huyu ni baba mwema, sawa eh? Unajua kuna wakati mwingine mababa, kwa sababu tuko wakali sana, mpaka watoto ukimwambia Mungu ni baba anakuwa na woga kweli. Sema sasa, hebu fikiria huyu wa duniani tu ndio hivi, sasa huyu baba wa mbinguni ambaye ana uweza wote, anaona kila mahali siwezi hata kumficha mambo yangu, sasa itakuwaje? Hapana, assume baba mwema. Haleluya.
Maana yake ni kwamba yeye ni Baba, na kwa sababu ana uweza, kwa sababu anaweza kuwa mahali popote, kwa sababu anaweza kukuona popote unapopita na lolote linalokusibu, uko katika mikono salama. From the onset, unapoanza kwenda mbele za Mungu, una uhakika na yule anayekusikiliza, kwa sababu mahusiano yako na yeye ni mahusiano ya baba na mwana. Ndio maana hasiti kusema kwamba mnajishughulisha sana na mambo yenu, kwa sababu mambo yetu ni business yake, ni shughuli yake. Sema kwamba umwachie aende akakulimie shamba lako au aende ofisini kwako, hapana. Lakini ana interest na mambo yetu, anatufuatilia, anajua tunakopita, anajua yanayotusibu. Ndio maana Bwana Yesu anasema katika sura ya 5 kitabu Injili ya Mathayo kwamba kabla hujaanza kuomba yeye amekwisha kujibu, kwa sababu anajua kila kitu ndani nje. Sasa nia yake ni yale mahusiano yako wewe na yeye. Unajua, kama ukiwa na mtoto alafu mtoto wako asikulilie shida yoyote, yaani ukisema sasa msimu wa shule umeanza tukanunue madaftari, anasema baba, nilishanunua madaftari. Wewe mtoto, kwa nini? Sasa unajua baba, tulikuwa likizo nikaenda kuuzauza maji. Mtoto wa darasa la pili, wewe shida yako ni nini? Sema baba, sasa sikuwa na uhakika kama utanunulia vitabu au madaftari. Utajisikiaje? Kwa sisi wa baba tutajisikia vibaya kwamba hivi nilifanya nini au nilimkatalia kitu gani mpaka afikirie kwamba inawezekana nisiwe namfikiria kuhusu habari yake ya shule, mpaka afikirie mtoto wa darasa la pili atafute ada yake mwenyewe. Kuna kitu lazima nimekosea kama baba, lakini Mungu wetu hajakosea. Kwa hiyo anategemea kwamba katika mahusiano yetu kuna vitu tutakavyozungumza naye na tutakavyomwambia ili atupatie, ili aendelee kuwa baba mwema kwetu. Mahusiano ni jambo la msingi katika swala zima la maombi. Ndio maana kama huna mahusiano mazuri na Mungu, sahau kuhusu kujibiwa maombi. Anayakataa maombi ya Wayahudi kwa sababu maombi yale yanakuwa ni kero. Mtoto asiyekuheshimu hata akija kukuomba jambo ambalo ni haki kabisa linakuwa kama kero, kwa sababu hajakuheshimu au kukupa nafasi yako kama baba. Kwa nini aje sasa akuombe kitu ambacho kwa kweli kilipaswa au alipaswa kupewa na baba yake? Lakini unapokuwa na mahusiano mazuri unajisikia vizuri, yani kwamba huyu ni mwanangu. Naelewa, nilikuwa nikienda likizo nyumbani wakati nilipokuwa bado niko mdogo, labda niko secondary school, basi baba hata sehemu nyingine ambazo si appropriate sana atataka apite na, lakini nilikuwa najua kwamba nia yake ilikuwa aende tu asema, mnamuona mwanangu, bwana yuko secondary school sasa, yuko form 1, yuko form, yani anatamba, hata kama hajionyeshi anatamba, lakini unamuona usoni anajisikia vizuri kukuintroduce kwamba huyu ni mwanangu. Haleluya. Mungu anajisikia vizuri unapozungumza naye kama mahusiano yenu yamekaa vizuri. Kwa hiyo tengeneza mahusiano yako na Mungu. Usifanye haraka kwenda magotini na kwenda kuzungumza naye na kwenda kupeleka mambo mengi mengine hata bila kuchambua, hujayachambua. Yeye ni baba, yeye anakupenda, lakini anapenda uwe katika mahusiano sahihi, mahusiano mazuri, ili ukisema baba na yeye anaweza akasema naam mwanangu. Haleluya, amen. Jina lako litukuzwe. Sifa hufungua malango. Sifa hufungua malango. Unapokwisha kumuita baba akajisikia vizuri, na ukaenda mbele ukamwambia baba, kwa kweli ninakushukuru, jina lako libarikiwe, wewe ni baba mwema, hakuna Mungu kama wewe, hakuna baba mzuri kama wewe. Yanafungua malango, yanafanya njia inakuwa wazi, njia inakuwa laini, inakuwa ni nzuri. Kwa hiyo ni muhimu sana Kuelewa jambo hilo kwamba Baba yeye yuko kwa ajili ya mahusiano, na unapokwenda mbele zake, tumefundishwa na Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo kwamba sio tu kwa ajili ya mahusiano, lakini vile vile ni muhimu kuutambua ukuu wake na kwamba yeye ni mwenyezi. Unapotambua ukuu wake, hata wewe inakuweka mahali pa kujua kwamba ninavyo vyote ninavyoomba. Amina. Jana asubuhi tunaomba kila siku. Jana asubuhi nilikuwa na mke wangu na tulikuwa tukiomba, na alikuwa anaomba yeye anazungumza na nilikuwa namsikiliza. Akachukua muda mrefu kweli, yaani sasa Neema usemi hayo maombi. Baba unajua jinsi ambavyo ukuu wako sijui nini, katoa sifa kibao. Mimi nilikuwa nasikiliza tunagumia tu. Ndio kweli Bwana, ndio kweli Bwana, haleluya Baba, kwa sababu najisikia vizuri na najua hata yeye alikuwa anajisikia vizuri. Amen, amen. Na hatukuwa na haraka, hana haraka kwa sababu anazungumza na Baba anayesikia. Haleluya, amen. Naelewa nyinyi ni waombaji kama ninavyosema, na mnapoomba maombi yenu yanajibiwa, na hii ni muhimu sana kwa ajili ya maombi yanayojibiwa. Ni muhimu sana kujenga mahusiano na kutambua ukuu wa Mungu. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimie hapa duniani kama kule mbinguni. Tafuta, point number 3, tafuta mapenzi ya Mungu. Unapokwenda kwenye maombi, kumbuka God knows what is best for you. Mungu anajua yaliyo mema zaidi kwa ajili yako. Kwa hiyo wakati mwingine unapokaa, unajua sisi wanadamu tuna mipaka sana sana. Yaani wakati mwingine nikikaa na zungumza labda kuhusu JC, naambia Mungu, naelewa kuna mambo mengine ambayo umeniambia, najua, lakini najua kuna mengi sana ambayo sijui, lakini nilikuwa naomba 1, 2, 3, 4. Na ninapotizama, yani nikitizama tulikotoka, nikitizama tulipo, nikitizama yale ambayo ulikuwa unaniambia, na mbona kuna maeneo fulani kama tutakwenda slow au ndio speed yenyewe, au ni sisi labda udhaifu wetu tunashindwa kuweza kuelewa. Sasa unataka nini wakati huo mbele za Bwana? Nataka tu afike mahali aniashue kwamba usiwe na wasiwasi, hii spidi ndio yenyewe, sababu yeye anajua vizuri kuliko mimi, siwezi kujua. Haleluya. Nikienda kule na kwenda na chale mbele pale, naambia yule kijana simuelewi. Siku hizi 2 3 nimeona hana furaha. What is disturbing him? Siendi na issues za kusema Bwana umsaidie, umbariki kwa sababu ya shule yake, kupiga. Wakati mwingine tunapiga hizo. Lakini unapokuwa mahali pa utulivu, unakwenda na mtu umembeba, unazungumza kuhusu yeye. Na Roho Mtakatifu anakusaidia kwa sababu yuko ndani. Anakuambia hitaji la benki sasa hivi kule kazini ana shida. Kuna mtu mmoja anamsumbua. Kwa hiyo kama kuna mtu mmoja anayemsumbua, unakwenda mbele zake, unazungumza naye, na unaweza ukang'ang'ana pale mpaka ukapata jibu. Haleluya. Hivi Mboyo yule mpendwa wetu bado yupo? Alishaondokaga siku nyingi. Sasa unaona mambo haya. Kumwombea mabaya sana lakini kama anasumbua watu wa Mungu, tunakwenda mbele za Mungu, unachofanya mwambie Baba sielewi, kwa sababu wakati mwingine ni jaribu limewekwa kwa ajili ya huyo mpendwa. Kwa yule mtu hawezi kuondoka kama ni mwiba, anatakiwa promotiwe ili musuli wake wa kiroho ukue, na sio kila wakati. Wakati mwingine ni mjumbe wa Ibilisi. Tunamuondoa namna gani? Tunamshinda namna gani? Tuna petition, wala hatuhukumu, lakini tunazungumza na Baba, huyu mtu amekuwa ni nuisance kila wakati anatusumbua sumbua tu pale kwenye ibada. Sasa sielewi kama ni mjumbe wa Ibilisi umemtuma kama mwiba tu ili tusizubae kwenye maombi, au mtu huyu anatumiwa ana nia mbaya. Sasa Baba mwenyewe anajua majibu. Huwezi kumwambia Mungu afanye nini, eti siwezi kuminstruct mimi Mungu afanye nini, namwambia tu shida yangu, lakini naweza nikang'ang'ana pale mpaka nijue, aniambie basi usiwe na wasiwasi, hili nimeshalisikia. Na akishasikia nimekwisha. Haleluya. Amen.
Tunayatafuta mapenzi yake yatimie. Wapendwa wa Mungu, Mungu anao mpango wetu na ramani yetu yote. Kama wewe una mpango mwaka huu kwenda kugombea udiwani mahali fulani, Mungu alishaweka tiki ya ukosa, kwa sababu wewe ni mtu wake, unajalisha. Na anaweza akakufront uende kabisa, uende ili upate experience, kwa sababu ana malengo makubwa zaidi na wewe kuliko hayo. Haleluya. Lakini haiwezekani ukamwomba Mungu halafu ishu yako ikafeli. Haiwezekani. Kwa sababu hata usipomuomba, kama amenia hivyo na amechora hivyo, atafika mahali atakwambia tu kwamba nataka upite hapa, kwa sababu hili ndio nilokuitia, na kwa sababu ana mpango nawe na anataka kukutumia pale. Haleluya. Amen. Sasa yote haya tunayatoa wapi? Tukiwa magotini kwenye maombi. Ndio unaweza ukajua kwamba haya ninayopitia Mungu yuko katikati ya jambo hili. Nikiisha kujaribiwa, Bwana atasimama na kunitetea. Na kwa hiyo unapita kwa amani kwa sababu umekuwa mbele za Bwana. Lakini watu wa Mungu wengi hawapendi kwenda kwenye maombi, na maombi ya watu wa Mungu wengi ni yale maombi yanayokatazwa na Bwana Yesu kwenye Mathayo ya kupayuka. Yaani anapoanza kuomba kama nusu saa au saa nzima, halafu muulize, hivi Pendo ulikuwa unaomba nini? Pendo leo nimeomba. Leo wacha, leo nimeomba. Anatoka jasho mpaka meno. Anakuambia leo nimeomba, lakini hakumbuki. Yaani yeye mwenyewe pale pale ametoka, hakumbuki. Au anaweza kukumbuka moja kwa sababu alikuwa na shida fulani ya msomo fulani hivi, kozo ikajakaa vizuri sana. Nilikuwa naambia Bwana juu ya shule yangu na juu ya huduma ya GIC, ni kweli, lakini maneno yale yanavyomtoka yanatoka kichwani, hayajapangiliwa. Utakwenda kweli kwa mzee Mali hujajipanga? Eti Yohana, unaona kwa mchungaji pale hujajipanga vizuri, atakuelewa. Hata kwa mchungaji tu kiongozi ukija hujajipanga, unafika pale, mchungaji Bwana asifiwe sana. Sasa mchungaji, unajua nilisikia kwamba yani kule hivi kule Dodoma kule mkienda ulipendaga na basi gani vile? Sasa mjumbe au pendwa? Kwa sababu unakuwa out of context, yani humo kabisa katika mambo yanayohusu wakati ule. Kwa lazima ujipange unapokwenda mbele za Baba. It's a serious affair. Unapoamua kwamba nakwenda sasa kuzungumza na Mungu. Unajua Mungu sio hata mfalme au rais, ni Mungu. Selemani anasema maneno yenu yawe mafupi machache, sababu yuko duniani na Mungu yuko mbinguni. Na hahitaji lecture. God doesn't need your lecture. Hahitaji kuelimishwa. Sasa watu wana maneno mengi na mistari kibao. Safi. Nimesikia mtu anaomba afa anataja mistari. Yaani wanaburudika sana. Kama fulani na fulani humu ndani huwa wananiburudisha kweli. Kwa sababu ndio nguvu ya maombi. Haleluya. Lakini lazima mambo yawe directed. Unapokwenda kuzungumza na Mungu lazima uwe umejipanga, unajua unachotaka kwenda kuzungumza. Kama ni kuomba, unajua unachotaka kwenda kuomba. It must be specific. Jana sisi tulikuwa na shida na mke wangu nyumbani. A very specific problem. Yaani kama kwa mfano nataka ada ya mjukuu wangu Ray na leo sina na kesho inabidi nimpeleke shule, basi lazima niende kwa Mungu nimwambie ninachotaka ni ada. Kwa nini niende kusema kwamba nahitaji pesa? Eti afu ajaze yeye. Naambia Bwana mimi sina ada. Na sasa ndio deadline nimepigana mpaka saa hizi. Kesho ndio inabidi aende shule. Sasa nasema hivi, sio kwamba sisi tuliomba hilo jana, hapana. Hapana, hilo nasema kama mfano. Lakini kuna kitu tuliomba jana mpaka usiku, mtu ananipigia simu amehangaika kutafuta masaa 6. Akafika mahali wala hajui anamtafuta nani. Lakini mtu anayenifahamu vizuri na yeye ninamfahamu vizuri, hajui anayemtafuta. Lakini anafika mahali kauliza, sasa hapa hivi nani? Akaambiwa hili labda umtafute, kuna mchungaji mmoja anaitwa Seng'enge. Mbona namjua, hata simu yake ninayo. Sasa yule mtu alipopiga simu alikuwa na shida yeye, sisi tukamsaidia, lakini kwetu sisi alikuwa ametuletea jibu la maombi yetu.
Very specifically. Mke wangu hayupo na mimi niko mbali, nikampigia simu nikamwambia, Samuel, bwana mambo yamejipa. Vipi? Nikamwambia Mungu ameshajibu na achelewi. Nikamueleza haiwezekani. Si unajua alipokuja nani? Hivi ulisemaga haiwezekani, sasa nikakusingizia. Lakini maana yangu si kwamba necessarily alisema haiwezekani, lakini alishangaa. Akaniambia, mbona Mungu ni wa ajabu hivi? Inakuwaje? Inakuwa sio kitu kidogo. Ni kitu kikubwa, sio unakiomba alafu unafikiri kwamba Mungu atafanya, si ndio eh? Hata kama shida yako ni leo, unafikiri kwamba Mungu atafanya, alafu unakuta baada ya dakika chache amefanya kwa njia ambayo hukutegemea wala hukuwaza wala hukusumbuka. Haleluya. Sasa hapo nakuja kwenye point inayofuata, utupe leo mkate wetu. Ni point namba 4. Be specific. Wakati ule Wayahudi mkate ulikuwa ndio chakula chao cha, kama sisi tukisema ugali. Hata mpaka sasa hivi kuna mataifa ambayo ukisema mkate ndio chakula chenyewe, the common food, ile chakula chenyewe, yani wakikaa kusema tunakula chakula jioni ni mikate na nini na nini. Kwa hiyo kwa Myahudi mkate ulikuwa ni kitu fulani. Si mnajua hata siku ile visamaki pamoja na mikate, si ndio eh? Kwa hiyo anazungumza kitu halisi akiwafundisha. Mwambie tupe riziki yetu leo. Tupe riziki yetu. Kwa hiyo kama una shida ya kitu fulani, zungumza na Mungu ile shida yako. Lakini ukiwa hujajipanga sio rahisi. Mathalan sisi hapa kwa sababu wengi ni wanafunzi na tunamaliza vyuo na tunataka kazi. Sasa unakwenda mbele za Mungu na una shida ya kuomba kazi. How do you approach it? Unaanza namna gani? Kama ambavyo tumesoma, kama Mungu ni baba yako na mna mahusiano hayo, huna wasiwasi. Sasa yeye sio manager wa shirika la ndege la Precision. Yeye ni Mungu, lakini mamlaka yake haina mipaka. Haleluya. Jina lako Bwana litukuzwe. Kwa sababu moyo wako unakushuhudia. Kwanza ni baba, halafu hana mpaka. Hana mpaka. Na kwa hiyo kama ni swala la kibali, yeye anaweza kukupa kibali. Wako wengi tumewasoma kwenye Biblia ambao wasingeliweza kuwa watu wa kupata kibali kama wakina Yusufu, lakini walipata kibali kwa Potifa, kwa mkuu wa gereza na hatimaye kwa Farao, kwa sababu Mungu alikuwa amekusudia na alikuwa pamoja nao. Amina. Amen. Kwa huna haja ya kuhangaika sana unapokuwa umekaa na Mungu na kumuuliza Bwana, mapenzi yako katika hili ni yapi? Labda wewe ni mfanyabiashara mkubwa sana, Mungu hataki upoteze muda kabisa kwenye employment. Wewe ni mhubiri wa injili kama kina fulani hapa, alafu unatafuta kazi ya ofisini. Utasota kweli. Mchungaji wako ataomba huyu, ataomba huyu, ataomba. Wewe mwenyewe ukikaa moyo unakuambia kabisa kwamba bwana wewe mambo yote ni shambani. Lakini unajaribu kupigana kwa sababu toka mwanzo ulipoanza kusoma ulikuwa umetaka nimalize nipate kazi ya ofisini. Kwa sio vibaya, Mungu atachukuliana na wewe mpaka utafika mahali utaelewa. Lakini unapokuwa unaomba, Mungu anaweza akazungumza na wewe. Au akwambia okay, sababu Mungu ana mambo mengi. Anaweza kupeleka mahali ukafanya kazi, ukafanya biashara, lakini kumbe anakutarget huko uende tu ukasome, alafu urudi uje mtumikie. Ikifika wakati wake huwezi kuchomoka. Na mengine yote yanayokuzunguka yanadondoka yenyewe. Unabaki mwenyewe kama ulivyo na kusudi la Bwana katika maisha yako. Amina. Amen. Utupe leo mkate wetu, utusamehe makosa yetu. Sasa hili la kusamehe ni jambo lile sasa la kutembea na Mungu. Sababu sasa umekaa umeomba, Na mahusiano naye ni Baba. Tumeomba kuhusu mkate, lakini kuna mapungufu mengi tulio nayo, nayo vile vile ni muhimu iwe sehemu ya maombi yetu, kwamba Bwana utusaidie katika sehemu tuliyopungua, utusaidie tuweze kuongezeka. Amen, amen. Na usitutie majaribuni, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Sasa Mungu hamtii mtu majaribuni, lakini majaribu yapo. Maana yake usituache tukafia katika majaribu. Kama tukianguka katika majaribu mbalimbali, basi tutie nguvu tuweze kupita salama. Amen, amen. Mnafahamu wote maombi ya Bwana Yesu pale Getsemane, kwamba na yale atafuta mapenzi ya Mungu, kwa sababu ilikuwa ni wakati mgumu sana kwake, na Bwana akamtia nguvu, akatuma mpaka malaika kutia nguvu ili katika jaribu lake aweze kusimama na kushinda. Na kwa hiyo hayo ni mambo ambayo ni ya muhimu. Na niseme mimi kwamba haya mambo yote ninayoyasema ninayasema kwa ufupi, na ningeliweza kuyasupport yote kwa maandiko, ukiacha andiko hili la msingi tunalolisoma, kwa sababu ndivyo ambavyo Bwana ametufundisha toka mwanzo mpaka wakati wote, toka wakati wa kanisa la kwanza. Anaposema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Maana yake, hebu njoo, hebu tuwe na mahusiano, hebu nieleze shida yako, alafu mimi uone nitakavyokupigania. Na ndio maneno anayoyasema. Sasa wewe una shida gani katika maisha yako? Na kutia moyo, njoo tuombe. Amen, amen. Njoo tuombe, njoo tuombe. Ingia katika kundi la waombaji. Kuna majibu mengi mno, na Bwana mwenyewe anasema hata sasa hamjaomba. Eti sasa amesema ombeni nanyi mtapewa, ombeni nanyi. Tunapewa kwa kuomba. Kwa hiyo omba. Unaona shida fulani, nenda mbele za Mungu. Mambo hayo yapo, wanadamu wote wanayapitia, lakini majibu yapo kwa Bwana. Tukiomba Bwana anatusikia. Haleluya, amen. Nataka nizungumze mambo mawili ya mwisho ambayo pia yatakusaidia katika sehemu ya kwanza inayokualika au Roho Mtakatifu anayokualika katika maombi. Sio mtu wa nyuma, uwe mtu wa mbele. Inapokuja swala la maombi, ni wakati wa majibu yako. Changamka, hutakufa. Sawa sawa, hutakufa, hutakufa. Kuna watu wanaomba katika siku 350 za mwaka, hata siku 200 zote wako kwenye maombi na kufunga, na hawafi, na wako makanisani. Na najua kuna watu hata waombaji sana hata hapa DIC, nafahamu eti tunakutana nao kwenye ulimwengu, kwenye anga za juu, kuna jua. Unaona huyu bwana anapita na bodaboda lake hapa, na yeye yuko katika mbio. Yuko katika mbio. Haleluya. Nazungumzia bodaboda la kiroho. Kwanza ni waombe, kwa sababu kuomba ni nidhamu. Kuwa mtu wa maombi yanayoendelea ni nidhamu, lazima ujinidhamishe. Kwa hiyo tunapozungumzia nidhamu, kwanza hebu jaribu kutafuta muda mwafaka. Angalia ratiba yako yote uone kuna muda gani unaweza kuutenga kwa ajili ya maombi. Alafu pili, uwe na mahali pako maombi. Kama mambo hayo mawili na ukajaribu kumaintain hiyo, kuomba inabidi kuwa wenzetu wanaita habit, yaani tabia. Kama vile mtu ambavyo anafanya mazoezi, unakuta mtu mwingine ana habit hiyo, akiamka asubuhi anakwenda anafanya jogging. Unajua kuna watu wanafanya hivyo duniani huko mazoezi. Kwa hiyo na wewe mtu wa tabia ya kuomba itakusaidia sana.
sana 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 kuliko maelezo. Na jambo la pili katika ni kama ukiwa na neema, simaanishi neema mke wangu, kama mimi nina neema kwa vyote vile, Lydia na Christopher, kama mkiweza kuzungumza, hebu jaribu mwenzako ya prayer partner wako, mtatiana moyo sana. Heri wawili kuliko, heri wawili kuliko. Sasa wale ambao ni mmoja wasifikiri kuna kisingizio, hapana. Na wewe tafuta prayer partner wako, na nashauri kama wewe ni dada, hebu tafuta binti mwenzako, kwa sababu kutafuta kijana sio vibaya, lakini sio busara. Haleluya. Amen. Sio vibaya, siwezi kupata mstari wa Biblia utakao kuonyesha kwamba ni vibaya, lakini sio busara, kwa sababu watu wanaoomba wanaombea vitu vingi sana. Mtaombea mambo yenu, mtaombea mambo ya kanisa, mtaombea mambo ya kazi, mtaombea mambo ya mahusiano, mtaombea mambo ya maisha ya baadaye. Sasa inapokuja huko inaweza ikawa shida kidogo. Kwa mpendwa, basi niombee Bwana Mungu anijalie nipate mwenzi wa kufanana na mimi. Sasa kwa hiyo nasema sio vibaya, lakini sio busara. Kwa hiyo Chale, tafuta mkaka mwenzako, wako wengi, na mdada, Omega, tafuta mdada mwenzako, hata kama akiwa ni Johari, kama hivyo mko wadada ambao wote mnaokoka, sio vibaya kushirikiana kwenye maombi. Amina, amen. Jambo la pili, ukiacha hilo la nidhamu, ni swala la kuomba effectively. Yani ukitaka kuomba maombi yenye nguvu yanayojibiwa, lazima uwe mtu unayejua neno la Mungu, kwa sababu Mungu anajibu sawasawa na mapenzi yake. Sasa lazima uyajue mapenzi yake. Kuna ngapi wameshawahi kumsikia hapo Upendo Male akiomba? Hebu nyosheni mkono. Sasa Upendo yenu na washabiki wengi. Sio washabiki lakini wapendwa wanaokusikiaga ukiomba. Eti shida yake tu kama hujui Kizungu wakati mwingine. Sababu yeye mistari ya babu amekariri mingi sana kwa Kizungu. Kwa hiyo akisha kuwa katika roho, mimi nina almost uhakika huwa hajui kwamba ameshabadilisha lugha, ananena kwa lugha, alafu ananena kwa Kiswahili. Lakini anatema mistari tu, mistari tu, no mistari tu. Sasa ile inaleta nguvu katika kile unachokizungumza, kwa sababu umejenga maombi yako katika msingi wa neno la Mungu na una uhakika, kwa sababu Mungu ndio anavyosema hivi. Kwa hiyo nakutia moyo kwamba hebu anza tabia ya kukariri ile mistari ambayo ina mashiko katika maombi. Sio dhambi. Hata sisi wengine tulifanya hivyo na bado tunafanya hivyo. Ukiona mstari fulani umekuvutia, unausema mara tatu, mara nne, mara watu na kremu vitu vingine. Sasa neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu. Amina. Kwa hiyo kariri, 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 kariri kama hivi tunavyozungumza mistari ya Baba. Na labda niseme hivi kwa kusisitiza walimu wa watoto mpo hapa na mchungaji kule darasani kule, hebu jaribuni kuwasaidia wajukuu zangu ile mistari wasisahau. Kwa mnaweza mkafanya tabia fulani tu nzuri. Kwa mfano, kila mkifika kabla ya kuanza somo wanasema mistari miwili ya Baba. Nanyi mnajua tu wiki iliyopita walisema hii, kwa hiyo wiki hii wasema hii. Basi ili waishike, kwa sababu yale ndiyo mambo ambayo akienda kwenye maombi hana haja tena kustruggle kutafuta mstari. Anafika tu, Bwana wewe ndiye uliahidi kwamba jua halitanipiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Nyosha mkono wako Jehova. Yaani anakwenda naomba, anatiririka, na yeye atakuwa anaanza kutajwa na wachungaji wakati huo. Wengine mko hapa mmemsikia fulani anaomba, anatema mistari tu. Yaani mistari ya babu, sawa sawa. Kwa hiyo hebu wasaidie na wale wajukuu zangu ili wakue katika hili. Kwa hiyo ni muhimu sana kulijua neno. Ndio maana mimi nasisitiza sana kusoma neno, yaani kila kitu, kwa sababu ndio chanzo cha imani yetu, lakini pia ndio kwenye ahadi na tunaweza tukasimamia katika ahadi. Sasa kwa kumalizia niseme hivi kwamba wakati mwingine kuna watu wanaodai ahadi kitoto. Tumezungumza jana juzi, nafikiri tulikuwa tunazungumza na juu ya wale walikuwa wanasimamisha magari, na kila gari la baba yangu. Unajua kuna ukweli katika wanachokisema, si ndio? Kwa sababu kuna mstari unawasupport. Nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana. Na kama wewe ni mwana wa mfalme, Basi kila gari ni mali yako, lakini nenda Sheraton pale ukale, alafu usilipe useme ah, mimi hoteli ya babangu hii. Wewe watakwenda kukulaza lupango, kwa sababu ina ukweli, lakini sio ukweli huo. Ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi. Hivi umesoma yale maandiko ukajua maana yake ni nini? Yalizungumzwa kwenye muktadha gani? Na Mungu alikuwa anamaanisha nini? Hutakuwa kichwa, utakuwa mkia. Usio unabadilisha kabisa, unasema utakuwa kichwa, utakuwa mkia. Kumbe umekariri vibaya. Lakini hata kama umekariri vizuri kusema hutakuwa mkia, utakuwa kichwa, haiendi tu kwa sababu umekata tu shauri, hapana. Kwa hiyo kuna watu ambao wanatumia vibaya ahadi na hazitimii, na kwa hiyo wanakaa na kulalamika. Haleluya. Kwanza tumesema mahusiano ni muhimu. Kwa huwezi kuwa mrithi wa ahadi. Lazima, yaani zile ahadi zinarithiwa. Kuna watu wanarithi zile ahadi. Sasa unarithi namna gani? Rights zako ni nini? Haki zako ili uwe mrithi. Kwa hiyo juma lijalo Jumanne katika kipindi cha Traffic Jam tutapita kwenye ahadi nyingi nzuri tamtam, lakini vile vile tutajaribu kuainisha kwamba unaweza ukazinunua ukazipata ahadi zile kwa vigezo gani. Ahadi zote zina wajibu. Ahadi zote zina wajibu. Akisema utabarikiwa mpaka ukose pa kuweka, anatangulia kusema leteni zaka kamili ghalani. Hakuna ahadi inayo hang. Kwa hiyo ili uweze kuzidai kuna mazingira yake, na hili litakuwa ni somo letu la wiki ijayo. Kwa usikose uwepo pamoja nasi na uweze kufurahia fundisho hili la maombi. Baada ya mwezi huu tuwe tumekaa. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Na wakati huu sasa nialike kama kuna maswali yoyote